Karibuni hapa katika Tumaini TV. Leo tuko na mgeni atatuongelesha, atatuhubiria na natumai nyote mtakuwa mmebarikiwa. Atatuambia ametoka wapi na mengi kumhusu. Acha ajitambulishe. Karibu sana.
Tunashukuru sana kwa ukaribishaji.
We thank you so much for welcoming us.
Mimi naitwa Pastor Jack,
My name is Pastor Jack.
pastor katika Tumaini.
I'm a pastor from Tumaini.
Sasa asubuhi ya leo tuliona ya muhimu
So in this morning, I've found that
tukupee ujumbe fupi ya neno la Mungu.
it's very important to give you a message about the Word of God.
Na neno la leo nitakuzungumzia neno kuhusu tumaini.
And the word of today, I'm going to give you a word about the hope.
Katika tumaini kuna mambo ya kuhimiza kila mtu.
In hope, there are so many things to comfort everyone.
Na ninakuwa na maneno karibu tano
I have at least 5 points to discuss about
inayohusu kuhusu tumaini.
hope.
Jambo la kwanza, tumaini hutupatia uhakika.
The first point is the hope gives us the truth.
Inatupea uhakika katika maisha.
It gives us the truth about life.
Mtu akiwa na tumaini hawezi kukata tamaa.
If someone has hope, he can never be disappointed.
Mtu akiwa na tumaini ataendelea mbele.
If someone has hope, he can proceed.
Katika Zaburi ya 25
When we read the book of Psalm 25,
na mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: naam, wakungojao hawataaibika, hata mmoja hawataaibika, watendao uhaini bila sababu.
verse 3, the Bible says, those who are waiting for you, they will never be ashamed. No one will never be ashamed,
Wataaibika watendao uhaini bila sababu.
but those who commit wickedness, they will be ashamed.
Yaani kwa Swahili lingine wanasema wanaotumainia Bwana
In another hand, it says that those who believe in God, they will never be ashamed.
hawataaibika, lakini wasiomtumainia Bwana wataaibika.
But those who don't believe in God, they will be ashamed.
Ndio maana katika kanisa letu
It is for this reason our church,
tunaweka watu matumaini.
we do tell people to have hope,
Tuna matumaini mengi Mungu ametutendea.
because we have a lot of hope that God did to us.
Tunatumaini katika kila jambo, katika kila hali.
We have hope in everything that we do, in every situation.
Jambo la pili, Biblia hutupa tumaini.
And another, the second point, the Bible gives us hope.
Ukisoma Zaburi 190 19
When you read the book of Psalm 196, 96,
19 na 40, mstari wa 40.
verse 40,
Katika neno la Mungu inatupatia tumaini.
in the Word of God, it gives us hope.
Ukiwa na neno la Mungu una matumaini makubwa.
When you are built in Word of God, you have a very big hope.
Katika neno la Mungu tunakuwa na matumaini, na katika kumtumikia Mungu tunakuwa na matumaini.
In the Word of God, we have hope. When we work for God, we have also hope.
Kuna watu wengi wamekata matumaini.
There are so many people are discouraged already.
Hata wewe ukiwa mwanasiasa inabidi kuwa na matumaini.
Even you as a politician, if you are supposed also to have a hope, even if you are a pastor or a student or anyone else, have hope.
Ukiwa mchungaji, ukiwa mwanashule, ukiwa mtu yoyote, huwa na tumaini. Ndio maana sisi mahali tunamtumikia Mungu, ikiwa kwa ofisi ya Tumaini, tunapatia watu matumaini, tunatia watu wawe na matumaini.
That is why the place where we work for God, even if it is in the office of hope, we do provide hope to people. We do tell people to have hope.
Wale ambao wamevunjika moyo, wale ambao wamechoka, wale ambao hawana chochote, tunawatia matumaini.
Even if those who are discouraged, those who are disappointed, those who don't have anything, we tell them to have hope.
Katika kusoma neno la Mungu tunapea watu matumaini.
In through reading the book of Bible, and we give hope.
Neno la tatu, tumaini hutoka katika Roho Mtakatifu.
The third point, we get hope through the Holy Spirit.
Ukisoma katika Waroma 15
When you read the Bible, the book of Romans 15, verse 13,
na mstari wa 13, yaani katika Roho Mtakatifu tunapata matumaini.
through the Holy Spirit, we get hope.
Mtu asiye na Roho Mtakatifu hawezi kuwa na matumaini.
As someone who doesn't have a Holy Spirit can never have hope.
Unahitaji kupata Roho Mtakatifu, atakutia matumaini.
You need to be built by the Holy Spirit so that He can comfort you with the hope.
Kwa sababu watu wengi matumaini yao yako kwa waganga,
Because so many people, their hope, they are through
kwa waganga.
wicked people or traditional doctors.
Matumaini yao yako kwa watu wa kwao.
And their hope are through their family members.
Matumaini yao yako kwa binadamu.
And their hope are from other people.
Ukiweka matumaini kwa binadamu, hawezi faulu, hawezi fanikiwa.
When you believe other people, you can never succeed. You can never prosper.
Lakini ukiweka matumaini
But when you give your hope to God,
kwa Mungu kupitia Roho Mtakatifu, hakika utafaulu,
through the power of the Holy Spirit, truly you will prosper. You will never be ashamed.
hautahaibika, utafanikiwa.
You will prosper.
Ndiyo maana tunatia watu matumaini.
That is why we need you people to have hope.
Tuna matumaini makubwa kuwatia wale wamevunjika moyo, wamechoka katika kimaisha.
Because we have a very big hope to comfort those who are discouraged, those who are discouraged and disappointed in life.
Ukiwa na matumaini, mambo yote yatafanyika kwako, mambo yote yatawezekana kwako.
When you have hope, everything will be done to you. Everything will be all right and possible.
Hata ukiwa msichana, ukikuwa na matumaini, utafanya ndoa na baraka.
Even if you are a lady and if you have hope, you will have a marriage.
Ukiwa na matumaini hauna kazi,
Even if you don't have a job and if you have hope, you will get a job.
utapata kazi, sababu namtumainia Mwenyezi Mungu.
Because you believe in God.
Waliomtumainia Mwenyezi Mungu hawakuaibika, hawakuchoka, hawakurudi nyuma.
Anyone, whoever you believe in God, they can never be ashamed. They can never be tired. They can never be regressed.
Jambo la nne, ufufuo wa Yesu unatupa sisi matumaini.
The fourth point, it's about the resurrection of Jesus. It gives us hope again.
Tunapoamini ufufuko wa Yesu, Yesu alikufa akafufuka.
When you believe in the resurrection of Jesus Christ, Jesus died and he resurrected.
Kwa hivi Wakristo wana matumaini duniani kote, sababu Kristo alifufuka na sisi tunaamini tutafufuka, na sisi tuna hiyo matumaini kabisa.
For now, you people, Christians, we have hope all over the world because Christ died. And for us, even we believe that we can resurrect one day. Even now, we have hope.
Ndio maana mtu wa Mungu na unaokaa katika mji mkuu wa Nairobi
That is why people of God, you believe, you staying in Nairobi City or around or throughout in Kenya, believe in God and believe about the resurrection of Jesus Christ, because Jesus resurrected.
au kando kando ya Kenya, kuwa na matumaini ya ufufuko wa Kristo. Maana Yesu alifufuka na sisi tutafufuliwa.
Even us, we can also be resurrected.
Tukiwa na matumaini tunaenda mbele.
If you have hope, we can progress.
Ukisoma katika kitabu cha Ayubu
When you read the Bible, the book of Job, chapter 7, verse 14, it is said that when the tree is cut, still there is hope for it to restore, to restore, to stand again.
sura 7:14 inasema mti ukikatwa kungali na matumaini itazuka, itazaa tena. Maana kuna mambo mingi unapitia, unapita katika shida, lakini uwe na matumaini, ungali utakuwa tena, ungali utafaulu, ungali utafanikiwa.
Because there are so many things that you pass through. You pass through many troubles. But when you have hope, and still you can restore, you can change your life, you can prosper still. You can prosper.
Usikate matumaini.
Don't be disappointed.
Unapotumainia Mungu ni baraka zaidi.
When you believe in God, it's a very big blessing for you.
Yeremia
Jeremiah
17
17,
mstari wa 5 inasema, alaaniwe mtu yule, alaaniwe mtu yule asiyetumainia Mungu,
verse 5 says, it's cursed whoever who doesn't hope or doesn't believe in God, who believe in people.
anayetegemea watu. Lakini nasema abarikiwe mtu yule anayetegemea Mungu, anayetumainia Mungu, atakuwa baraka.
But blessed whoever believe in God, who believe in God, you will be blessed.
Asubuhi ya leo nakutakia uwe na matumaini kwa Mungu.
And this morning, I wish you to have a hope in God.
Tunakutia matumaini katika kila jambo, katika kila hali.
We build a hope in you in every situation, in every situation, and so that when you believe,
Unapotumaini, jina tumaini linatia watu moyo,
the word hope give hope and comfort people so that they can never be disappointed.
linawahimiza watu wasikate tamaa. Unaweza kuwa na biashara ndogo, ukitumainia Mungu itakuwa biashara kubwa.
Sometimes you may have a small business, but when you believe in God, it can grow and become a big business.
Unaweza kuwa hauna kazi, lakini ukitumaini Mungu utapata kazi.
Even if you don't have a job, but when you believe in God, you can get a big job.
Unaweza kuwa uzaagi, ukitumainia Mwenyezi Mungu utazaa.
Even if you don't give birth, but when you believe in God, you can give birth.
Kwa hivyo pokea ujumbe asubuhi ya leo na Mungu akubariki.
It's for this reason we receive this word, and may God bless you.
Sisi tuko hapa kwa tumaini, tunakukaribisha kwa ofisi yetu, tunasaidia watu, tunawatia moyo.
We are here tomorrow. We welcome you in our office. We do support people and comfort people.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Amen. So asante sana kwa yote ambayo umetuambia. Kwa wale ambao wamepoteza tumaini, message imefika timely. So atatumalizia kwa maombi.
Asante Mungu, tunakushukuru Baba Mungu katika jina la Yesu.
Asubuhi ya leo umetuamsha, tumeona mwanga, tumeona asubuhi, na tunawatakia watu wote neema na rehema, na tumaini lako Bwana likawe katika watu wako, hata wanaokuwa kazini, wanaokuwa nyumbani, wanaokuwa pahali pote. Tuna matumaini pia kubwa kwamba korona litakoma na litaisha, watu wako watarudilia tena maisha ya kawaida. Asubuhi ya leo, acha Roho Mtakatifu atuongoze na atuwezeshe kwa yote kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amina. Asanteni sana.
Amen.